98.1 Wapo Radio FM.
Bwana Wanyama, jana tulizungumzia kuhusiana na hali ya nchi za magharibi kutoiunga mkono ama kwa kimya zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine. Pengine tufahamu kwa siku ya leo, kauli hii ya Bwana Biden inaashiria nini zaidi katika mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi?
Ni kweli kwamba tangu mashambulizi yaanzishwe na Urusi kule Ukraine, mataifa ya magharibi yameonekana kwamba yako katika hali ya kusitasita na kwamba hajachukua ule msimamo mkali ambao unaweza kumshtua Rais Putin. Na katika matamshi yake Rais wa Marekani Biden ameweza kutamka kwamba lolote liwalo, Rais Putin hataweza kulisambaratisha au kuleta tofauti katika NATO. Kumaanisha nini? Kwamba pengine baada ya kutekeleza mashambulizi, Rais wa Marekani anaona kwamba mashambulizi yale ya Urusi kule Ukraine yameleta mataifa ya Europa na NATO pamoja ili kuweza kufikiria moja. Wale waliokuwa na tofauti katika fikra sasa pia wana fikra mpya. Kwa mfano taifa la tunaona kwamba wamechukua msimamo Uingereza, Ujerumani. Sasa mataifa yale ya NATO yameunganika, kumaanisha kwamba katika kutekeleza yale mashambulizi Putin bila kuogopa mataifa ya NATO pamoja. Lakini swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, ni hatua gani ambazo NATO imechukua ili pengine kusitisha mapigano kule Ukraine? Ni hatua gani ambazo NATO imechukua ili kuhakikisha kwamba Rais Putin hapeleki majeshi zaidi au vifaa vingine vya upiganaji, vifaru kule Ukraine?
Bwana Brian Wanyama, kauli yake ya kusema kwamba madikteta ambao hawawajibishwi kutokana na uchokozi wao ambao unasababisha machafuko zaidi na kuongeza kuwa uvamizi wa Rais Vladimir Putin nchini Ukraine ulikuwa ni wa kupangwa na wala haukuchochewa. Kauli hii ina maana gani hasa?
Kuna mambo mawili hapa ambayo yanajitokeza wazi, kwamba wale madikteta ambao husababisha maafa huwa hawayalipii. Kwa upande mwingine, anamaanisha nini? Kwamba wale viongozi ambao humwaga damu, huleta matatizo, huwa hawalipii, yani hakuna hatua ambazo huchukuliwa dhidi yao. Na kauli ya pili hiyo, upande wa pili katika matamshi hayo ni kwamba yale mashambulizi ya Urusi kule Ukraine ni jambo ambalo lilipangwa, likapangika, walifikiria, walichukua muda mrefu kumeditate, kufikiria, kuwaza na kuwazua. Na tatu ni kwamba hapakuwa na uchokozi wowote ambao ulihitaji uvamizi kule Ukraine na taifa hili la Urusi. Ni matamshi ambayo yana uzito mkubwa kabisa. Kwa hivyo kitu ambacho wengi tunasubiri, wengi wanasubiri duniani na hasa zaidi raia wa Ukraine wanasubiri ni hatua gani ambayo sasa NATO itaweza kuchukua ili kutoa tahadhari si tu kwa Putin, lakini kwa viongozi wengine ambao wanaleta shida nyingi hapa duniani. Ni ana maana gani Biden anaposema kwamba viongozi wachokozi huwa watoe malipizi kwa yale ambayo wameyafanya, kwa ile matendo yao, they don't pay the price for their aggression, yani hawalipii zile shida ambazo wanazileta. Kwa hivyo ni bei gani, ni kitu gani ambacho, hatua gani ambazo NATO, rais wa Marekani na NATO na mataifa ya Europa yatachukua ili kumfanya Rais Putin aweze kulipia mashambulizi haya katika Ukraine? Nafikiri hatua hiyo ndio wengi waweza wanafikiria. Ni lugha ya kidiplomasia, lakini tukichambua ina uzito kiasi.
Hivi karibuni, Bwana Wanyama, taifa la Ukraine lilikuwa katika mkakati wa kujiunga na Jumuiya ya Ulaya, lakini jumuiya hiyo inasema kwamba ni mapema sana kujiunga na jumuiya hiyo. Pengine hii inatupa ishara gani? Ni kwamba jumuiya hiyo haitaki kuunga mkono kile ambacho Ukraine inafanyiwa ama ni nini hasa?
Na kweli ni kizungumkuti. Mwanzo kabisa ni kwamba vita vinaendelea, na wakati ambapo mashambulizi yalianza kutekelezwa na taifa la Urusi, taifa hili la Ukraine lilikuwa halijaingia katika kundi la NATO, ingawa walikuwa wametoa pendekezo na kuonyesha nia kwamba wangependa kuingia, lakini nafikiri mataifa ya NATO kidogo yamekuwa katika hali ya tahadhari, hataki kuonekana kwamba yanasaidia, yameharakisha kuingizwa kwa kujiunga kwa Ukraine na NATO kwa sababu ya vita. Nafikiri ni hatua ambazo wangependa kuchukua aste aste, wafuate mwongozo fulani ili taifa hili liweze kuingia katika NATO. Nafikiri jambo muhimu hapa si taifa hili la Ukraine kuingia NATO, lakini ni kwamba taifa hili lilikuwa limeashiria kwamba wakati mmoja mwingine na hivi karibuni huenda wakaingia NATO. Na suala hili ndilo basi nafikiri Putin amelizingatia katika kutekeleza mashambulizi katika Ukraine ili kuleta regime change, yaani mabadiliko katika uongozi, ili pengine kupreempt hali ambapo Ukraine inaweza kuingia katika NATO. Kwa sababu Ukraine ikiingia katika NATO bila shaka itaweza kuwa na vituo vya wanajeshi wa NATO ambao watakuwa pale Ukraine, na Ukraine kama tunavyoelewa ni kwamba ni jirani wa karibu sana wa Urusi. Jambo muhimu hapa nafikiri wadadisi wengi wanajiuliza ni hatua gani hizo ambazo NATO inaweza kuchukua ili kuokoa hili taifa, kwa sababu cha muhimu hapa si kwamba Ukraine iweze kuingia NATO. Ni wazi kwamba Rais Zelensky na Ukraine kwa jumla kuna uhusiano wa karibu kabisa na kundi hili la NATO. Kwa hivyo lazima mwanzo kabisa kundi hili la NATO liweze kusaidia taifa hili, adui aondolewe, na ndiposa basi tuingie katika awamu ya pili ambapo taifa hili la Ukraine linaweza kujiunga na kundi la NATO. Nafikiri kule kujiunga kwa NATO wakati huu kutampa tena Putin, kutamkasirisha Putin na pengine huenda pia akaongeza wanajeshi kule Ukraine. Jambo kubwa ambalo watu wengi wanasubiri ni je, wakati gani NATO itaanza kusaidia wanajeshi wa Ukraine ili kusitisha ile mashambulizi.
Tukijikita hapa, Bwana Wanyama, mazungumzo haya yana maana gani kati ya Urusi pamoja na Ukraine, ikiwa balozi wa Urusi kwenye umoja huo Gennady Gatilov kusema kwamba Ukraine haina nia ya kujaribu kusaka suluhisho halali la usawa kuhusiana na mzozo baina yao?
Nafikiri kwamba tangu mwanzo nitathmini kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya Urusi na Ukraine ni kama mchezo wa paka na panya, yaani ni kizungumkuti, kwa sababu mbona pawepo mazungumzo ya kibalozi ya kidiplomasia ili hali huku serikali ya Urusi inaendeleza mashambulizi, na tumesikia miji kadhaa wa kadha imeweza kushambuliwa usiku kucha. Ni nafasi gani, ni faida gani kuwepo na mazungumzo ili hali raia wanapigwa na uawa, watu wanaumizwa, barabara zinaharibiwa, vituo vya serikali, ofisi za serikali zinaangushwa kwa mabomu ya roketi na kadhalika. Nafikiri outcome tayari wanayo Urusi. Urusi inaingia katika mazungumzo yale bila kuona kuwa na mikono misafi. Yaani wanataka kutoa shinikizo, ni kana kwamba wanataka kutoa shinikizo. Yaani lazima outcome, lazima matokeo yapendelee upande wa Urusi. Kama ni kubadilisha serikali, lazima waone kundi lile kutoka Ukraine liweze kukubali. Ikiwa ni kubadilisha wanajeshi waweke chini, wajisalimishe, basi lazima Ukraine iweze kukubali. Ni kumaanisha kwamba mazungumzo haya yanaelekea njia moja kama reli, kama train, sio ni kama pande moja, one sided talks. Na nafikiri hapo ni kama shinikizo zilitolewa na Urusi ambazo lazima Urusi inahakikisha kwamba Ukraine imezikubali. Balozi anaposema kwamba Ukraine haina nia kupata suluhisho, nafikiri hiyo ni lugha ya kidiplomasia, lakini kikawaida inaonekana kwamba yale mapendekezo ya Urusi kubalika na lile kundi la Ukraine, kumaanisha kwamba basi mazungumzo hayo ni kama mchezo wa kuigiza.
Kwa jicho la uchambuzi, Bwana Brian Wanyama, unaitazama Ukraine katika hatima gani kutokana na mapigano yanayoendelea nchini humo?
Mzozo huu una vipengele viwili. Mwanzo kabisa Urusi, I mean, Ukraine huenda ikatekwa nyara na taifa la Urusi hili, kwa sababu tukiangalia idadi ya vifaru na wapiganaji ambavyo Urusi na rasilimali ambayo Urusi imepeleka kwenye Ukraine ni nyingi kupita kiasi, na hii ni siku ya saba. Kwa hivyo inaonekana kwamba wana Urusi walitarajia kwamba wataweza kufanya mashambulizi ya kasi na pengine baada ya siku mbili tatu wao wametekeleza objective yao, lakini kidogo kidogo ni kama kuna resistance.
Kuna pingamizi, wale wapiganaji wa Ukraine kidogo wana resistance, ingawa sio nzito sana, lakini kuna resistance, na ndio maana hawajateka ile miji. Na kwa upande mwingine pia NATO, nafikiri NATO imejikuta katika njia panda, kwa sababu sasa wanaona ule uharaka wa kujaribu kupeleka silaha ili kusaidia Ukraine. Ikiwa NATO wataendelea kufinya taifa la Urusi na vile vikwazo hasa zaidi vya kiuchumi, basi huenda Urusi ikatikizika. Na kwa upande mwingine, ikiwa NATO, mataifa ya NATO yale marafiki watapelekea silaha wale wapiganaji wa Ukraine na vita hivi vichukue muda mrefu, basi pia outcome itakuwa ni tofauti. Kisa maana ya nini? Maroketi yale ya Urusi yanaelekezwa sasa katika majumba yale ya serikali na miundo msingi hasa zaidi ile ya mawasiliano, kumaanisha kwamba hasara itakuwa ni kubwa mno, hasara itakuwa ni kubwa mno. Na jeshi la Urusi likigundua kwamba pengine kupiga ngome hii ya Ukraine itakuwa ni vigumu, nafikiri utaweza kusababisha uharibifu ambao ni mkubwa mkubwa mno. Kwa upande ule wa NATO, nafikiri wanajaribu kutetea jina lao, kwa sababu sasa Ukraine, ule uvamizi wa Ukraine na Urusi imetokana na ule urafiki wa karibu kabisa wa Ukraine na mataifa ya NATO. Kwa hiyo sasa kuna njia mbili hapa ambazo zinakinzana sasa. Kuna hii vuta nikuvute, vuta nikuvute. Urusi inajilazimisha lazima ichukue taifa la Ukraine kwa vyovyote vile katika regime change, na iweke wanajeshi wake pale na iweke ubaraka wao ili waweze kutawala kundi la taifa la Ukraine, ili isionekana kwamba taifa ile la Ukraine ambalo marafiki wa karibu kabisa na NATO wanaweza kupata nafasi ya kuweka bases pale za kijeshi. Na kwa upande mwingine NATO sasa, NATO iko katika hali ya mshike mshike, hali ya wasiwasi, na ndio maana tunaona matamshi kutoka kwa Joe Biden, kutoka kwa viongozi wa Ujerumani, kutoka kwa viongozi wa Finland, viongozi wa Uingereza. Kidogo kuna hali ya uharaka ambayo haijakuwepo hapo awali, na sasa ni kama kwamba mawazo yao kwa pamoja katika kujaribu kusaidia taifa hili la Ukraine. Kwa hivyo ni muda, tunafikiri tuwapatie muda. Vita hivi ilikuwa imechukua muda mfupi kabisa vile ilivyo, lakini hata vikiisha, hasara itakuwa ni kubwa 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 mno kwa taifa la Ukraine. Huenda Ukraine ikachukua zaidi ya miaka 15 20 ili pengine kujaribu kurekebisha ule uharibifu mkubwa ambao majeshi. Na ni kwamba mwisho ni kwamba jeshi hili la Urusi halitatoka kule kwa urahisi. Lazima mataifa yanaonyeshe kwamba yana nguvu, Kama yale na yule rais wa zamani wa Marekani kwamba kuna uoga uoga fulani katika upande wa NATO, hawataka kujitokeza kiwaziwazi kusaidia taifa la Ukraine. Nafikiri sasa ni kama linawauma na limewapatia msukumo mpya ambapo sasa ikiwa usaidizi wao utafika kule Ukraine na uingie katika wanajeshi wa Ukraine, huenda tukaona tofauti. Huenda tukashuhudia, mwanzo ilikuwa ni kwamba mashambulizi haya yalitekelezwa kwa muda mfupi, lakini sasa vile hali inavyojitokeza ni kwamba huenda raia wa kawaida, ulimwengu ujitayarishe kwa muda mrefu wa mapigano.
Ni kushukuru sana kutoka hapo nchini Kenya, Bwana Wanyama.
Asante sana na kila la heri.
98.1 Wapo Radio FM.